Mimi ndiyo mtaalam Doko, aka Kipalaingwe, aka Ngumbe la Nyani au Makumazan, na jina jipya wananiita Kichwa Ududu. Nimesemaje hapo?
Kichwa ududu.
Wenye vipara
Hatuchekeshi.
nisikilizeni. Ndoto uliyoiota unazikwa, maana yake kuna mtu atakufa kati yenu. Na ndoto uliyoiota upo katika shimo, macho ni kipofu, maana yake una vita kubwa na wanadamu. Na ndoto uliyoiota unakula nyama, maana yake mlikuwa mnakula nyama ya mtoto wenu aliyekuwa tumboni.
Mtaalamu, unawezaje kutusaidia katika hili? Maana tunahitaji msaada wako kwa kiasi kikubwa sana.
Tuseme ndo uvumilivu ama ujasiri Mungu amenipatia, soko mazito mambo nayopitia, nahisi kichwa kimebeba dunia. Unyenyekevu namuomba Mungu sana mpaka nalia, swala za usiku dua nazikeshea, naamini siku nami atanipa njia.
Shikamoo mama.
Shikamoo mama.
Mfinanga, hii tabia umeanza lini?
Tabia gani mama?
Unajifanya hujui eh? Sasa nisikilize, mimi na wewe, mimi ndo nilianza kuliona jua kabla ya wewe. Karine yangu mimi huwezi kuijua wewe na wala ukiiona, lakini mimi karine yako ilipofikia nimeiona na natambua chochote unachokifanya. Mimi najua, ndio maana nimekuuliza hii tabia umeanza lini
Ndio maana na mimi nakuuliza mama, ni tabia gani unaizungumzia?
ya kwenda kwa mganga?
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Bwana mdogo, muda wa kazi sasa. Tunatakiwa kwenda kazini.
Poa.
Mume wangu, kuna kitu sasa hapa nimekumbuka. Moja wapo ya ile ndoto niliyoota, rafiki yako pia alikuwepo.
Sasa nisikilize mke wangu. Hebu achana kwanza nayo mambo. Ingia ndani. Tutakuja kuzungumza baadaye. Mama, mimi ngoja niingie kazini. Tutakuja kuzungumza baadaye.
Toto, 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 mimba kichwa.
Oa, tatizo sio mimi. Tatizo ni nyavu. Yaani laiti kama nyavu singezingua, uhakika kutoka na samaki wengi pamoja na pesa ilikuwepo 100%. Lakini kitu ambacho na mashaka nacho, mimi sidhani kama Stefano kwenye hii issue hahusiki. Kwa sababu yule jamaa ukimwangalia tu macho yake anaonekana kabisa alombaya na sisi. Lakini haina noma. Tutamkamata tu. Siku sio nyingi. Oa. Babu. Vipi, mbona kinyatunyatu sana leo? Sijakuzoea hivyo.
Da, kiukweli mwanangu siko sawa. Mimi kuna vitu vinanichanganya sana katika kichwa changu. Hata hivyo nilikuwa sina muda wa kwenda kazini.
Sema nimetoka kwa sababu umefika tu, niko ngoja nitoke. Lakini kiukweli siko sawa.
Mimi najua tatizo Jaxi. Mapeni hakuna. Sema nini? Leo hakika wa kitu kama cha 30 hivi upo. Kwa hiyo twenzetu.
Mwanangu sina hata muda wa kwenda kazini tena. Wewe kama vipi sebeza afu tutasomana baadaye.
Ah. Baridi basi. Kavipi tufanye siku imekufa. Mimi mwenyewe siwezi kwenda peke yangu. Chukua basi mwali uondoke naye.
Fresh.
Shoga yangu mimi nimeshiba.
Kula basi hata chai shoga yangu.
Tumbo hili limejaa. Hayo mambo yapo ndugu wangu. We mimba gani hiyo usijifungua miezi 12? Kuna kitu gani humo kisichofunguka? Nahisi hapa kutakuwa kuna kitu na sio bure. Unaweza kusema umebeba mtoto humo, kumbe umebeba kipande cha gogo. Shoga yangu wewe uogope. Shikamoo.
Za asubuhi.
Salama.
Salama, shikamoo mama.
Shikamoo mama.
Naona pana ugeni hapa.
Mama, unajua nyota njema inaonekanaga asubuhi. Na ndio maana sikupata ugeni asubuhi hii, ni baraka tosha. Au vipi mamangu?
We mama,
Abe.
uko nyumbani kwenu hakuna kazi ya kufanya hivi asubuhi, ila una kazi ya kutoka asubuhi vijumba, si ndio? Kama hivyo umekaa hapo unakunywa chai na mikate, huku unapiga umbea, si ndio? Kumbe huo mwili unapita unanenepa kwa ajili ya kupita vijumba, eh? Unapata chai kama hapo umekuja na mikate, aka unanenepa tu kwa raha zako, unakuja kupiga umbea. Sasa hapa nyumba ya mimi Bibi Chaka, mimi wewe sikujui. Sasa nakwambiaje? Sitaki umbea. Wewe mbea, ukipewa chai tu basi tena unaogopa tena ili upate zaidi, maana unywa chai upewe ugali ule aka mpana wa dela. Mama una hata aibu wewe. Sasa nafunika macho, nikifunua macho sitaki kukuona. He, hata aibu huna. Mungu we. Ananenepa yule mtoto kwa ajili ya nani huyo umbea. Nikifikiri unanenepa kwenu, kumbe vijumba, eh? Ala! Usije hapa. Uliobeba tumbo la sieleweka. Kuzaliwa halizaliwi, au kuzaa uzai. Kupungua alipungui, hatujui kama uvimbe wa tambazi au jipu. Haya, ushoga umeanza lini? Sasa mimi sipendi huo mbea, siutaki. Unaangaliza mtu hapo, nampa chai, anakunywa, anapiga umbea, si ndio? Nasema nisimuone hapa kwato zake, niseme mbaliga au miguu yangu kwato nisione hapa. Umuone tu mitako. Kazi kula kwenye vijumba, anatokea matako minene hapa kwangu usije. Na nikimuona nampa kula yule. Na kwanza sitaki hata kumuona hapa, sitaki kumuona shoga yangu, sitaki kumuona. Asije kuvimbia matako. Sasa leo kavimba matako, siku atakuja kuvimba tumbo na yeye alijulikani. Sitaki. Mimi ndio Bibi Chaka. Ile ndoo iko wapi nikaoge mimi?
Wewe nani?
Mimi ni mimi, alafu kuna yeye. Mimi ni mjumbe tu. Unakiona hiki kichwa hiki? Hiki ni feki. Kuna kichwa kingine ambacho ni original, kipo nyumbani. Anaitwa Doko aka Kipalaingwe aka Ngube la Nyani au Makumazan. Na saizi ana jina jipya, anaitwa Kichwa Ududu. Nimesemaje hapo? Kichwa Ududu. Oyawe, oyawe, wenye vipala tuchekeshi hata siku moja.
Kwa hiyo ulikuwa unataka nini?
Ujumbe, acha hicho unachokifanya.
Hili eneo hili hamnaga shamba wala hamnaga nyumba. Hii sauti ya mtoto inatokea wapi?
Oh, oh, mtoto nyamaza kulia. Oh, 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 mtoto nyamaza kulia. Oh, oh, nyamaza mwanangu.
Babu vipi? Mbona huku tena? Au umekuja kukata gogo nini? Umeacha baskeli njiani kule. Mimi napita sikuoni. Tafuta sana. Kumbe umekuja huku. Vipi?
Makeo, umuone mke wangu?
Mke? Babu, nani kakuzia bangi? Saidi Sineno nini? Manake bangi za Saidi Sineno sio poa. Ukizivuta hizo unajikuta suruali umeweka juu, shati chini. Babu ushapagawa. Sema nini? Inabidi nikupeleke mtaani kwenu. La sivyo nitakuhukumia kwa kesi ya mauaji au kukupoteza. Inaonekana huko sawa kabisa leo. Twenzetu babu. Au vipi?
Mke wangu.
Mume wangu, tumbo linaniuma sana. Nahisi uchungu leo.
Ha? Halo.
Fumba mdomo, fumba mdomo. Fumba mdomo.
Fanya masiara, sio unaua mtoto.
Toto, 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 mimba kichuguu. Toto, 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 mimba kichuguu.
Vipi, mmefanikiwa?
Hatujafanikiwa. Yaani mwanamke wako ni mjinga, sijui mjinga kiasi gani. Namwambia pushi, ana kazi kupiga makelele. Mwisho wa siku nguvu zimeisha na mtoto ameshindwa kutoka. Hivi ninavyokuambia, mtoto ameshindwa kutoka.
Na akifanya masiara, mtoto anaweza akafia tumboni.
Wewe sio akifanya masiala, ameshafanya masiala. Tuna mtoto hapa. Mtoto ameshindwa kutoka kaka.
Mfinanga, nilikwambiaje? Wewe na mkeo wote mambumbumbu. Nilikuweka chini mwanangu na kukwambia ya dunia na maisha jinsi watu wanavyoishi. Mkeo ana mimba. Oh, yamepitwa na wakati. Yamepitwa na wakati. Sasa je, kama yamepitwa na wakati, mbona sijakuona ukageuza kichwa chini miguu juu? Eh? Watoto wa siku hizi hamuelewi, hata kama mtu kakuweka chini mwanangu, ya zamani yote yale unaambiwa. Wewe angalia mwanangu, mimba miezi 12 mtoto hajazaliwa, atazaliwa lini? Eh? Miezi 12 mtoto atazaliwa lini? Huyo mtoto anataka atembelee humo humo tumboni.
Hey, mama! Basi natosha!
We! Usinitolee ukali mimi. Basi inatosha. Wewe mtoto una akili wewe. Wewe mtoto una adabu wewe. Manake kila nikikwambia mimi unaniona mimi poyoyo, sina akili. Sasa wewe mwenye akili sasa. Umeona? Allah.
Toto, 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 mimba kichuguu. Toto, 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 mimba kichuguu.
Mtaalamu, nimerudi tena kwa sababu nina shida. Naomba unisaidie kwa hali na mali. Mke wangu ni mara tatu sasa, kila anapopata uchungu anashindwa kujifungua, jambo ambalo sio la kawaida. Alafu mimba imetimiza mwaka sasa, jambo ambalo kibinadamu sio sahihi. Si tunajua kawaida ya mimba ni miezi 9, lakini mpaka sasa hivi imetimiza mwaka mmoja. Mtaalamu, mimi nimerudi kwako kwa sababu nahitaji msaada wako sana. Naomba nisaidie tafadhali.
Kodi.
Wenye vipara tuchekeshi.
Nisikilize kijana. Ukifanya masiala mke wako utampoteza. Hata huyo mtoto wako hata uona uso wa dunia. Mke wako hawezi kujifungua mpaka kuna kifungo tukiondoe. Ili afanikiwe mke wako kujifungua, kuna vitu vitatu nataka uvitimize. Lakini leo Nitakutajia kitu kimoja. Ukifanikisha iko, nitakutajia na cha pili. Ukifanikisha cha pili, nitakutajia na cha tatu.
Ni kitu gani hicho mtaalamu?
Mama yako mzazi ana kifungo amekifunga katika mkono wake wa kushoto. Unahitajika ukakifungue iko kifungo, alafu urudi hapa. Nitakutajia na cha pili. Utarudi tena hapa kwa mara nyingine, nitakutajia na cha tatu. Ukifanikisha vyote, mke wako atajifungua bila matatizo.
Nadhani umemsikia kichwa ududu alivyosema.
Ndiyo, nimemsikia.
Unaweza ukaenda.
Tuseme ndo uvumilivu ama ujasiri Mungu amenipatia, soko mazito mambo nayopitia, nahisi kichwa kimebeba dunia. Unyenyekevu namuomba Mungu sana mpaka nalia, swala za usiku dua nazikeshea, naamini siku nami atanipa njia. Nalipumbazwa kwa kelele za bati, kwa akili yangu nikamini ndo napima mvua, kumbe mwenzangu nje namnyeshea kikulacho kwangu. Hatangekuja kama kilema, ningempokea, angeniliwaza. Toto, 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 mimba kichuguu. Toto, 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 mimba kichuguu.